Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV, tupo katika msiba wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa, na mbele yenu tunaye Alhabib Sayyid Ustadhi Sheikh Nuruddin Kishki, mwenyekiti wa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Tumpe nafasi aseme kidogo kuhusiana na Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Karibu kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani, hakika tumefiwa, tumepatwa na msiba mkubwa mno, si Tanzania wala si Afrika Mashariki, bali duniani kote. Tumeondokewa na mtu wa Qur'ani, mtu bora duniani kuliko watu wote ni mtu wa Qur'ani, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Uthman ibn Affan aliyoipokea Imam al-Bukhari pale aliposema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani leo imezikwa na mtu wa Qur'ani ametuondokea. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika miongoni mwa alama zinazothibitisha sisi waja kumthamini Allah ni kuthamini watu wa Qur'ani. Nitumie fursa hii kutoa pole zangu kwa watu wa Qur'ani wote duniani kote na Waislamu popote pale tulipo. Msiba ni mzito, hatuna la kusema zaidi ya kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amlaze pahala pema peponi. Amin.
Allahumma amin. Kupitia nafasi hii ambayo shekhe tumeipata tarehe 17, Mungu akipenda, tarehe 17 mwezi wa 4 2022, uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa, kutakuwa na mashindano makubwa ya Qur'ani ya Afrika ambayo yanasimamiwa na Sheikh Nuruddin Kishki na Sheikh Abdul Qadir El Ahdali na taasisi yenu pendwa Al-Hikma Foundation. Wote ambao mnaangalia kupitia Al Ameen TV, mapema twendeni tukaujaze uwanja kwa ajili ya Qur'ani. Mimi Ghalib Nasoro nitakuwepo uwanjani pamoja na ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki atakuwepo.
Insha Allah.
Asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.